Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Suleiman amewataka wakuu katika sehemu za kazi kutumia lugha nzuri wanapotoa huduma kwa jamii. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Hayo ameeleza kwa wakati tofauti wakati akizungumza na wafanyakazi wa nyumba ya kulea watoto yatima Mazizini na katibu mkuu shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ndugu Hamis Mwinyi Mohamed huko ofisini kwake Kikwajuni. Amesema tabia ya kutoa maneno machafu yasiyofaa kwa jamii na wafanyakazi yanavunja ari ya utendaji bora katika kazi, jambo ambalo linarudisha nyuma hali ya uchumi na maendeleo ya jamii.
Haya nimesikia, inshallah kwa uwezo wangu na Mwenyezi Mungu ataniwezesha kwenda kufanya kazi.
Kuhusu malezi ya watoto yatima, Mheshimiwa Shadia amesisitiza kuwalea kwa upendo na kuelekeza mema ili wawe raia wema na wazazi wema hapo baadaye. Naye katibu mkuu shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar Bwana Hamisi Mwinyi Mohamed, pamoja na mambo mengine, amemweleza naibu waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto kwamba matayarisho ya maadhimisho ya Mei Mosi mwaka huu tayari yamekamilika na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Mafanikio mengine ni suali la kitengo cha usuluhishi Pemba, kwa sababu kitengo cha usuluhishi kilikuwa kinafanya kazi hapo Unguja tu, mmenifahamu. Sasa mtu akipata mgogoro Pemba alitakiwa asafiri aje Unguja. Sasa watu wengine wanashindwa hata na nauli na nini, kwa hiyo haki za watu zinapotea. Sasa tunashukuru serikali kwamba Wizara ya Kazi imefanya bidii. Juzi ndio umekuja pale, wameapishwa watu kwenda kufanyia kazi huko, nalo ni fanikio ambayo serikali imelisikia na imelifanyia kazi.
Nikiripoti Sharifa Maulid.
Asante sana Sharifa Maulidi kwa taarifa yako hiyo.